Msemaji wa klabu ya soka ya Yanga Haji Manara haishiwi vitu vya kusema kuhusiana na klabu yake ya Yanga, lakini vile vile pia kuhusiana na klabu nyingine ambazo mara kadhaa zimekuwa zikipata taarifa mbalimbali kupitia yeye akitoa taarifa, lakini pia akijaribu kuchokoza utani wa hapa na pale. Ametuelekeza hesabu mbalimbali na hiki ndicho ambacho amekiandika kwenye ukurasa wake wa Instagram kuhusiana na hesabu mbalimbali. Amesema kwamba mpaka ifikapo May Day, sawa, tayari watakuwa washajua mbawa zao ni nini na kile ambacho amekiandika. Sasa huu ndio waraka ambao ameandika Haji Manara kwenye Instagram yake, ameandika yafuatayo na naomba unisikilize kwa makini sana. Ameandika, msemaji wa Yanga Haji Manara asubuhi hii ameamua kuwapeleka darasani Simba kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ameandika, naomba kunukuu, shida ya makolo ni kupenda kukariri kila kitu kama mapoyoyo, yaani wanaamini Yanga hii ndio ile, wasahau hii ni Yanga ya Aucho Khalid Official pamoja na kina Mayele Fiston. Wanajitoa ufahamu Yanga hii ni bora maradufu uwanjani kuliko wao. Kwa statistics ama takwimu zozote zile wanajitia hamnazo na kumsahau Yannick Bangala au wa Shaban Juma official pia, sawa. Halafu kwa uzezeta wao wanajitia hawajui kuwa hawajui michongo yao yote ya kichupli chupli na mbinu zao za kibagumashi. Kingine hawajui kwamba soka sio mchezo wa kisununu, kwamba jana ni leo au kesho. Football it's all about 90 minutes. Yes, hesabu zangu za kikubwa nazozipiga hapo zinaonesha before May Day tutakuwa tushagawana mbawa na wao. Majaliwa yao ni mapinduzi ya Asante Komfu ya kusudi kule Zanzibar. Hiki ndicho amekiandika Haji Manara kwenye Instagram yake akiwachokoza pia klabu ya soka Simba. Mara kadhaa amekuwa akifanya hivyo na haishiwi Haji Manara. Sasa itakuwaje? Hesabu zake ni za ubingwa au vipi? Ama hesabu za nini? Pia rafiki yangu, endelea kufuatilia HTM TV, utazipata habari zote muhimu kadiri ambavyo tunakuwa tunazipata. Ziko hapa hapa pia mubashara kabisa. Asante kwa muda wako, endelea pia kuzisoma na kusikiliza kwa utulivu mkubwa sana. Hizo ndio hesabu ambazo zinaonesha. Lakini kueleza kwa mpaka sasa hivi Simba kashapoteza mchezo mmoja, lakini Young Africans bado hajapoteza mchezo na wote pia wana sare kadhaa. Tofauti ya michezo maanake ni kwamba Young Africans ana michezo mingi zaidi, lakini pia Simba yenyewe bado ina kiporo dhidi ya Kagera kule mkoani Kagera. Itakuwaje? Endelea kuwa na sisi, tutakufahamisha habari zote muhimu.